Ala rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Hakika baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuziomba ziada za rehma na amani zimwendee wa dhati ya Bwana Mtume Muhammad, tumefarijika kukutana tena. Wako wachache wanaotufahamu kati yetu, wengi hawatufahamu. Ambao wanatufahamu mikono juu, tuona tufahamiane. Allahu akbar! Naona kama yote mnatufahamu, na niseme tu kwamba tunapokutana kwa mara nyingine, ikiwa wote tuko hai, tuna kila sababu ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Watu mkipoteana wiki tu, unaweza kusikia habari zingine fulani yuko wapi? Ah, bwana tayari. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, atupe umri mrefu, lakini uwe ni umri wenye kheri na baraka katika maisha. Sura ya 17 ni Suratu Isra, aya nambari 82. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wanunazzilu min alquran ma huwa shifaa'u wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara. Allah azza wa jalla anasema Qur'ani hii ameteremsha ikiwa ndani yake ni shifa, kuna ponyo. Kila mmoja atembee kifua mbele, mikono nyuma, kwa kuashiri kwamba anao utetezi wake hapo kwenye Qur'an. Semeni inshallah. Lakini Qur'ani tukiambiwa kwamba ni shifa, haimaanishi kwamba tuchukue kurasa tuchane chane tukiumwa tule kwamba ndio Qur'ani iwe shifa. La, bal mumkin Qur'ani ikawa ni moja. Qur'ani inatuelekeza katika mambo ambayo tukiyafanya tunapata shifa. Qur'ani inaelekeza tumie nini kiumwa, kipata shida, mkirogwa mfanye nini. Qur'ani inatuelekeza nini tufanye, pamoja na yenyewe kuitumia katika baadhi ya maelekezo maalum. Ukisoma 41 40 Qur'ani, 41 44 Qur'ani, sura ya 41 Fussilat, aya nambari 44, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kul huwa lilladhina amanu huda wa shifa. Mtume anaambiwa waambie ummati wako, kul, waambie, huwa hiyo Qur'ani hiyo, lilladhina amanu, kwa wale waliomwamini Allah, huda ni mwongozo wa shifa, lakini pia ni ponyo, ni tiba ambao wakiitumia Qur'ani inawafikisha katika mahala yaliyokuwa bora kabisa kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, nitamaliza maongezi yangu katika 5:96 Qur'ani, ni sura ya 5 Al-Maida, aya nambari 96. Allah subhanahu wa ta'ala anasema uhilla lakum saydul bahr wa ta'amuhu mata'an lakum. Uhilla lakum saydul bahr wa ta'amuhu mata'an lakum. Allah anaeleza amekufanya nyie kuhalalishieni vilivyoko ndani ya bahari. Tumewekewa viumbe ndani ya bahari ambao sisi tumehalalishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala.
kuwatumia ndani ya hao viumbe mataa lakum, kuna faida kwetu itakayoleta starehe na baraka na furaha katika bahari. Leo mimi nitazungumza machache. Kwa nini tumeanza na aya hii ambayo inaashiri ndani ya bahari Allah subhanahu wa ta'ala ameweka ushindi wetu, kaweka ukombozi wetu. Ndani ya bahari kuna viumbe, lakini nikupe ishara njema, kunako kiumbe aliyeumbwa na Allah, kisha Allah akamfanya kuwa ni mhanga wa maisha yetu. Unajua wewe mwanadamu ni kiumbe mkubwa sana. Atazam annaka jaramun saghir wa fika antawa alalamu alakbar. Wewe mwanadamu unadhani kwamba wewe ni kijitu kidogodogo, ni kiumbe ambacho kipo simple simple tu, unadhani hivyo? Wafika antawa alalamu alakbar, kwako wewe ndani yako kuna ulimwengu mkubwa sana ambao unaishi kupitia wewe. Wewe si mtu mdogo ndugu yangu. Ikiwa wewe ni mwanadamu, ndio maana chunguza, itakuja kimbunga, upepo mkali, lakini upepo unaweza ukambeba ng'ombe ukampeleka. Wewe ndugu yangu mwanadamu, na kimwili chako dhaifu kidogodogo, chepesi, vimiaka vikilo vichache, kilo 40, ng'ombe wa kilo 200 anaweza akachukuliwa na upepo akaenda zake. Lakini ukisikia upepo umekuja kumchukua mwanadamu, basi huyo mwanadamu alobebwa na upepo lazima tujiulize ana nini? Kama amepaswa. Sasa katika hali hiyo tunasema mwanadamu, wewe ni mtu mkubwa, wewe ni kiumbe ambaye Allah amekutukuza. Umetukuzwa mpaka inafikia hatua Mungu anawaumba viumbe wengine kuja kuwa ni muhanga, miili yao, maisha yao yatolewe kwa faida yako wewe mwanadamu. Tuseme la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Kuna kiumbe anaitwa Macrilla. Macrilla, tuseme wote Macrilla.
Macrilla.
Huyu ni kiumbe adhimu sana ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ni kisamaki ambacho Allah amekiandaa maalum kwa ajili yako wewe mwanadamu. Dunia imeshuhudia maajabu ya aina yake kupitia kiumbe huyu samaki anaitwa Macrilla. Makubwa mtayasikia kwa sababu tuna nafasi ya kuyazungumza. Sema inshallah. Macrilla. Ndio maana mkaona hii aya katika sura ya 5 aya nambari 96, Mwenyezi Mungu amesema haya maneno kwamba ndani ya bahari ameweka mambo makubwa ambayo ni manufaa kwetu sisi. Kuna mpaka kiumbe anaitwa Macrilla ambaye ana faida ya ajabu. Sheikh Yusuf Diwani atakuja kumsema, atakuja kumzungumza, wote tutakuwa ni mashahidi wa kupata faida hii. Sema inshallah. Mimi namaliza, nachukua nafasi ya kumwandaa na kumkaribisha Sheikh. Rabbuna Allahu dhul jalali, hasbuna Allahu dhul kamali, Allah Rabbuna dhul jalali, Allah
hasbuna
Allah inni fil manami Allah raaitu al-imam Allah qumtu bin-nizam Allah samaitu al-yamani Allah Rabbuna Allah dhul jalali Allah hasbuna dhul kamal Allah zipokee dua zetu na dawa za shekhe wetu, yapone maradhi yetu, ziondoke shida zetu. Rabbuna Allahu dhul jalali Allah Maradhi tuliyonayo yatutesa Mola wetu, majini na mengineyo wayajua Mola wetu. Rabbuna Allahu dhul jalali, Allah hasbuna Allahu dhul kamali. Allah, mmoja katika nyinyi atokezee aje hapa. Sheikh ananiambia kwamba kuna zawadi, mtu ambaye atakayefanya vizuri katika hii Rabbuna Allahu anaondoka na mzigo ambao utamfanya leo ale kuku. Ndio leo anaondoka na mzigo hapa hapa utakaofanya ale kuku nyumbani leo. Unakula kuku kwa ajili ya kumtangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo nataka watu tushindane, wa fi dhalik falyatanafasi almutanafisun. Namjiamini nyie, namje kujiamini eh? Kama jiamini, nataka watu hapa, nataka watu wajiamini waje hapa, lazim lazim twende sawasawa.
Rabbuna Allahu dhul jalali, hasbuna Allahu dhul kamali. Allah.
Rabbuna Allahu dhul jalali, Hasbuna Allahu dhul kamali.
Allah. Rabbuna Allahu dhul jalali, hasbuna Allahu dhul kamali. Allah.
Rabbuna Allahu dhul jalali, Hasbuna Allahu dhul kamali.
Allah. Rabbuna Allahu dhul jalali, hasbuna Allahu dhul kamali. Allah.
Rabbuna Allahu dhul jalali, Hasbuna Allahu dhul kamali.
Allah. Rabbuna Allahu dhul jalali, hasbuna Allahu dhul kamali. Allah.
Rabbuna Allahu dhul jalali, hasbuna
Allah Allahu dhul kamali. Allah. Mashaallah,
Mashallah, mashallah.
Rabbuna Allahu dhul jalali, hasbuna Allahu dhul kamali. Allah.
Rabbuna Allahu dhul jalali,
Allah.
Allahu dhul kamali.
Rabbuna Allahu dhul jalali,
Yaani jamani, kuku anaenda hivi hivi, mzigo wa kuku unaenda hivi, mnashinda kutetea. Subiri nikwambieni, yaani hiyo yenyewe ikikubali huwa lazima mwili usisimke. Sasa mi naamini tumewashtukizeni, si ndio? Tunawapeni muda wa kujiandaa kabisa, manake nimeshindwa kuchukua mzigo. Mzigo unaondoka kwa sababu ni kwamba mzigo ameahidi Sheikh Diwani. Wacha mimi nisome, nikipatia nichukue mimi nikipatia asinibanie, kwa sababu yeye ameahidi kwa atakayefanya vizuri, si ndio? Si ndio? Nitakayemwonea huruma nitamgawia. Itikieni. Rabbuna Allahu dhul jalali, hasbuna Allahu dhul kamali. Allah
Rabbuna Allahu dhul jalali, hasbuna Allahu dhul kamali.
Allah Allah Rabbuna Allahu dhul jalali, hasbuna Allahu dhul kamali.
Allah
Allah
Rabbuna Allahu dhul jalali, hasbuna Allahu dhul kamali.
Allah Allah inni fil manami Allah ra'aytu al-imam Allah qumtu bin-nizam Allah sami'tu al-yamani Allah
Rabbuna Allahu
dhul jalali Allah
hasbuna Allahu dhul kamali.
Allah.
La ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Wallahi nyote ambao mliopita hapa, mimi nilikuwa nashindwa kutoa max, sijui nani ndio nani, lakini shekhe hapa nilikuwa namsaidia saidia, ndio maana mmeona kama kaperform hivi. Kwa hiyo hapati.
Jamani, hii dhulma hali ya juu, dhulma ya hali ya juu.
Hamkusikia kama nilikuwa namsaidia saidia?
Kwani nilimtuma? Nilimtuma nisaidie? Sikumtuma, alete mzigo.
Allahu akbar. Inna dina Muhammadin wa kitabihi aqwa wa aqwa muhila.
Ya Allah.
طلعت به شمس الهدى للورى فأبانه وصف الكمال أقولا. والحق أبلج في شريعته التي جمعت فيه فروعا وأصولا.
Ya Allah.
لا تذكر الكتب السوالف عنده طلع الصباح فأطفئوا القنديلا.
Ya Allah.
Tumsalieni Bwana Mtume Muhammad. Ndugu zangu, kesho tukiwa hai na salama, watu watakwenda kufanya uchaguzi. Kila mmoja aende kwa nafasi yake, kwa yule ambaye anahisi amemvutia, kampe kura yako. Tunaelewana? Kisha baada ya hapo rudi zako nyumbani taratibu kabisa, wala usizagae zagae huko mitaani. Rudi nyumbani, tulia. Ikifika wakati wa alasiri, tukutane zetu hapa, tufanye zetu dua yetu safi kabisa. Semeni insha Allah, tena insha Allah,
Insha Allah.
Na inshallah tuwaambie ndugu zetu na jamaa zetu ya kwamba tayari mashehe tunao, takuwepo mimi Sheikh Sabasi Belkubra yupo hapa, na mambo kesho ndio yatakuwa moto juu ya moto. Semeni insha Allah. Nyinyi mnasema itakuwa faya.
Ya samaki anaitwa macrillah. Macrillah ni aina ya samaki mdogo, yani mdogo kimaumbile, na samaki huyo inasemekana kwa mujibu wa tafiti anaishi takriban miaka 45 mpaka miaka 70 anaishi bila kupata madhara ya aina yoyote. Lakini kupitia katika samaki huyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa mujibu wa al-abhathu al-ilmi, watafiti wa kiilmu, wanaweza kufanya majambo na insha Allah yakapatikana mafuta yatokanayo na samaki huyo. Haya yameelezwa na doktora anaitwa Abdul Basit Muhammad As-Sayyidi. Huyu ni raisi Jumuiya Ijazi al-Alami lilqurani wa Sunna, akinukuu maneno ya wataalamu 13 waliotoka katika ardhi ya Ujerumani, wakafanya tafiti katika samaki huyo na wakabaini makubwa biidhnillah, ambayo tunataka kama Mwenyezi Mungu atatujalia na tukaweza kufanya mawasiliano na ndugu zetu katika ardhi ya Ufaransa, basi huenda nanyi mkapata zawadi hiyo. Semeni insha Allah. Kwa hiyo tuombeane dua, ikiwa tutafaulu insha Allah, wa illa fala, kama sivyo basi haitawezekana. Allah atujalie kila la kheri. Sikiliza nini natija itokanayo na mafuta hayo ya samaki huyo. Anasema Dr. Abdul Basit Muhammad As-Sayyidi akinukuu taaluma iliyotambuliwa kutoka kwa wataalamu 13 kutoka katika ardhi ya Ujerumani. Yeye anasema katika hali ifuatayo: falaha khasiyatun qawiyatun wa shadidatun ala aljinni as-salimi wa suhbi sihri min al-abdani wa tanzifiha. Yanasema iwapo kama mwanadamu atafanikiwa kupata kiwango kidogo tu cha mafuta hayo yanayotokana na aina ya samaki huyo anayeitwa macrillah, kwanza ni makali sana mafuta hayo, yana nguvu ya ajabu, yana utendaji wa ajabu katika kuondosha athari za uchawi na mashetani katika mwili wa mwanadamu, lakini watandhifiha, na kuusafisha mwili wa mwanadamu ubaki salama, mwanadamu awe katika hali iliyokuwa bora kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nini maana ya kuusafisha mwili wa mwanadamu? Maana yake kuna baadhi ya wanadamu wana vitu vinavyoitwa inkis. Al-inkis ni aina ya vivuli ambavyo vinaweza kumvaa mwanadamu, vikawa vivuli hivyo kazi yake ni kuharibu mipango, kuharibu shughuli, kuharibu bahati zako, kuharibu nuru yako, kuharibu mahusiano yako baina yako na wale ambao bila shaka watakuwa na msaada kwako, ukajikuta ni mtu unayeharibikiwa kila hatua, kila mahala, kila idara, ukawa ni mtu ambao mambo yako hayaendi sawa sawa. Wengine wanakuwa ndani ya miili yao imetawaliwa na vivuli vya watu ambao tayari hawapo katika ulimwengu huu. Hii ni hatari sana. Ndio unakuta ukitazama ukoo wa namna hiyo au familia wa namna hiyo, utakuta familia nzima duni, yaani watu hali zao zinafanana duni kabisa. Sasa jiulize swali, watu wote wawe hivyo tu? La, si kweli, bali kuna mambo ambayo tayari yanaleta athari na mashaka mazito kabisa. Lakini mafuta haya ni magumu sana kuyapata na yanapatikana katika ardhi ya Ufaransa. Alhamdulillah, tulifanya sana mawasiliano na baadhi ya jamaa zetu na wakawa wanatuagizia kwa njia ya DHL biidhnillah subhanahu wa ta'ala, lakini kadhalika kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa Zanzibar yameleta manufaa makubwa sana sana sana. Sasa sijui na hapa biidhnillah Allah atajalia kila la kheri, semeni insha Allah. Kuna watu walikuwa wako vitandani Zanzibar, mwenye ndugu zake Zanzibar aulize, ni matukio ambayo yako dhahir shahir kabisa. Kwa hiyo walikuwa watu wamelala vitandani, kuna watu walikuwa wameumwa miaka 8, Wengine wameumwa miaka 12. Hizi ni habari adhimu ambazo zimejiri katika ardhi ya Zanzibar, lakini kesho tukiwa hai na salama ndio nitakuja kueleza kwa ufasaha, alafu tutaulizana tunaweza kuzipata? Ikiwa ndio, basi inshallah tutafanya utaratibu tuweze kuzipata kutoka katika ardhi ya Ufaransa. Semeni insha Allah. Na tutaziagiza kwa njia ya DHL. DHL ni njia maalum, mizigo inaagizwa, tunapokea. Baada ya kupokea, basi na nyinyi mnapata. Inshallah majambo yanakwenda vizuri biidhnillahi alkarim. Semeni insha Allah. Lakini ni makali sana, yana pawa ya ajabu, yana nguvu sana katika kumaliza mashakili ya aina kadha wa kadha. Tutaelezana kwa ufasaha na kwa uzuri zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sababu moja katika tabia yake ni kumrejeshea mwanadamu afya yake ambayo imepotea, ni kumrejeshea mwanadamu bahati yake iliyopotea, ni kumrejeshea mwanadamu nuru iliyotoweka. Na inshallah Mwenyezi Mungu akatujalie kheri sote, tuwe katika hali bora kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Semeni insha Allah. Hiyo ni kesho hapa, tupeane taarifa kwa wingi kesho, tuhudhurie hapa. Kuna dua kubwa, lakini tutapeana taarifa ya hiyo makrila ni nini, utendaji wake, tunawezaje kuipata, kwa taratibu gani, inatumiwaje, mazingira yake yapoje. Inshallah Allah atakwenda kutujalia kila la kheri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwani ndugu zangu, inshallah kwa sasa mimi nitaomba tufanye dua mistari miwili tu, kisha baada ya hapo tutapeana ruhusa katika siku ya leo ili twende tukajiandae kwa ajili ya kesho kwenda kuchagua viongozi watakaotuongoza katika muda huu wa miaka 5 biidhnillah. Semeni insha Allah. Tena insha Allah. Na niseme tu Waislamu ni watu watulivu, Waislamu ni watu ambao wanaolinda sana amani. Amani ni kitu kizuri sana. Amani ni kitu bora sana. Ukisoma katika Suratu Nahli aya ya 112, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wadaraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna yatiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bian'ami llah faadhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawfi bima kanu yasnaun. Haya ni maneno ya Allah. Allah anasema wadaraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna. Allah subhanahu wa ta'ala anakupigieni mifano ya wazi katika miji ambayo iliyokuwa na amani na yenye utulivu wa hali ya juu. Sasa wakati natija au faida ya kuwa na amani na utulivu katika nchi, na amani na utulivu katika nyumba, amani na utulivu katika taifa, faida yake ni nini? Allah anasema yaatiha rizquha ragadan min kulli makanin, sehemu ikiwa na amani ikawa na utulivu, basi watu ambao wanaishi katika sehemu ya amani na utulivu itawajia riziki yao hali ya kuwa wao wametulia, hawana hofu, hawana wasiwasi, hawana mashaka tena. Riziki hiyo itakuja kutoka katika kila kona na katika kila pande za dunia. Sasa kwa hiyo ni vizuri sana tuende tukachague kwa amani, turudi nyumbani kwa amani na utulivu, wala usikubali kuzagaazagaa mitaani bila taratibu za aina yoyote. Usikubali ndugu yangu, kwa sababu sisi Waislamu ni watu wa amani. Mwenyezi Mungu ana jina linaloitwa Assalam, amani. Na amani ni kauli kutoka kwa Allah katika sura Yasin. Allah anasema salamun qawlan min rabbir rahim. Amani ni kauli kutoka kwake nani? Allah. Kwa hiyo tujaribu sana kuilinda amani, na ukimwona mtu anataka kuiharibu amani usimkubalie hata siku moja, usikubali. Kwa sababu gani? Mungu anasema fakafarat bian'amillah, kuna watu ambao walizivuruga amani ya Allah na neema nyingi sana zikavurugika kwa sababu amani hakuna. Mungu anasema faadhaqaha Allahu Fadhaqaha Allahu libasa aljui wal khawf, sehemu ambayo amani imekuwa hakuna, basi sehemu hiyo itakuwa na njaa, itakuwa na hofu, itakuwa na wasiwasi. Bima kanu yasnaun, kwa yale ambayo watu wameyafanya, matokeo yake amani ikatoweka. Na tunaposema amani, maana yake tunakusudia pia pafanywe uadilifu, pafanywe mambo ambayo yanahitajika, haki itendeke. Allah atajalia kila la kheri na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi.
Allahumma salli
Ya ayyuhalladhina amanu
sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Inshallah tunyanyue mikono tumwombe Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin.
Amin.
Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
Amin.
Wa qina وعذاب الفقر وارزقنا نظرا إلى وجهك الكريم.
Amin.
اللهم ربنا انصرنا من شر النهار.
آمين.
طارقا يطرق بخير يا أرحم الراحمين.
آمين.
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
آمين.
وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحابته وسلم، والحمد لله رب العالمين. آمين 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 يا رب العالمين.
Furaha kwa na afya njema, kara ikikosekana, kwa maradhi yakikuandama, mwili utanyong'onyea. Furaha kwa na afya njema, kara ikikosekana, kwa maradhi yakikuandama, mwili utanyong'onyea. Tiba inapatikana kwa Mwalimu Yusufu Diwana, kajaliwa karama, neema toka kwa Karima. Kisomo cha rukia na dua kikuombea, mengi utafanikiwa, usisite sogea, majini yatakutoa, nyota takusafishia, shida kukuondolea, usisite sogea. Tiba oh, oh, tiba, tiba bora tena isiyo na shaka. Tiba oh, tiba oh, tiba bora tena isiyo na shaka. Wana afya njema kama ikikosekana, kwa maradhi yakikuandama, mwili utanyong'onyea. Tiba inapatikana kwa Mwalimu Yusufu Diwana, kajaliwa karama, neema toka kwa Karima. Karibu upate tiba, hujachelewa. Afya ndiyo neema kubwa, mjaelewa. Tiba inapatikana, hujachelewa.
Afya ndiyo neema kubwa.
Billahi minashaitani rajimi. Bismillahi rahmani rahim. Kwa jina naitwa Zuhura Saidi Kalanje, ni muumini wa Jamaatul Heri Dua Center. Mwenyezi Mungu ninamshukuru sana kufunguliwa kwa kituo hichi mtaani kwetu Kingugi. Baada ya kufunguliwa kituo hichi, tumeshiriki kituo hichi, tunashiriki dua wa mama wa Jamaatul Heri, wa mama wa Kingugi, tumeongoka vitu vingi sana. Kwanza tumemjua Mwenyezi Mungu na tumeijua swala, tumejua mambo mema ya Mwenyezi Mungu. Tumeacha kukaa mtaani, tunakuja tunashiriki dua asubuhi na jioni. Kwa hiyo mimi kama mama ninamshukuru Mwenyezi Mungu sana, nimetoka hatua moja nimeingia ingine baada ya kufunguliwa kituo hichi cha Jamaatul Heri Dua Center. Tuna darasa asubuhi, tunafundishwa vitu vingi asubuhi na mashehe wetu, tunafundishwa dua, tunafundishwa jinsi ya kuswali, tunafundishwa jinsi ya kutia udhu. Kina mama walikuwa hawajui hata kuswali wala kutia udhu, lakini kwa sasa tunafahamu kwa sababu mashehe wetu wanatufundisha. Kuna darasa la tiba mbalimbali, tunafundishwa dawa, tunakwenda kuzitengeneza wenyewe na tunajitibia. Kwa hiyo tunapata vitu vingi katika kituo hichi. Ninawasihi kina mama wenzangu wa Kingugi, jamani, tujitahidi, tujitahidi na tuje kushiriki. Kituo kinatusaidia vitu vingi, maradhi yametupungua, tumetolewa vitu vingi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kituo hiki. Shukurani zangu za dhati ziende kwa shehe wetu Shehe Yusuf Diwani pamoja na jopo lake lote la mashehe wanasababisha sisi tunakuwepo hapa Jamaatul Heri Dua Center. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.